Bila shaka umeisikiliza vizuri part 1 ambapo tumezungumzia historia ya wachambuzi na wapi ilikotokea mpaka tumefika hapa, na nimekupa aina tatu ya wachambuzi. Sasa nataka sasa tujadili jambo moja. Ni kwa nini unadhani Young Africans imekuwa ikichambuliwa sana na mara nyingi hata kama ikionekana amefanya jambo dogo wanajaribu kulifanya liwe kubwa, ama tunajaribu kwa sababu na mimi ni miongoni mwao, liwe kubwa hilo jambo la Young Africans, na watu wa Young Africans wana react sometimes kuonesha kwamba hiki kitu kilichofanyika sio na vitu kama hivyo. So natamani tujadili kidogo na nitakupa fact ambazo ukinielewa vizuri hautalalamika tena, na naendelea kukukumbusha na utaelewa kwa nini Young Africans wapo kwenye muktadha huu. Nitatoa mfano mmoja mgumu sana. Kwenye masuala ya kiimani, pasi kutaja dini, kuna imani moja inaamini kwenye jihad na kuipigania dini. Kuna imani nyingine inaamini kwenye hiyo jihad ndio tunasema aliyeua kwa upanga auawe kwa upanga, jino kwa jino, wanaamini hivyo. Lakini kuna wale ambao wanaamini akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na shavu la kulia. Maana yake wao hapo kwenye position ya kushindana na mtu, kujibizana na mtu, wanakuwa wanyonge, hawana shida na kupigania imani yao. Wao hawana shida. Na ukimpiga shavu la kushoto unamgeuzia la kulia. Akichukua koti mpe na shati. Umeelewa? Yani si watu ambao wana shari. So hata kwenye imani hizo mbili tofauti, pasi kutaja dini, kumekuwa na baadhi ya circumstances ambazo zikitokea kwenye mitandao ya kijamii unajua ni akina nani ambao watareact. Sasa hivi unaweza ukafanya jambo moja usilifanya, lakini ukachukua labda picha ya kiongozi wa imani fulani ukamposti, ukaandika maneno ambayo hayatofurahisha umma, alafu utaangalia reaction ya huo upande, alafu ukachukua posti nyingine ya upande mwingine ambao wanaamini ukinipiga shavu la kushoto nigeuzie na la kulia. Ukiposti picha yao, picha ya labda kiongozi na maneno fulani ambayo hayatofurahisha, reaction haiwezi ikawa sawa sawa na hii ya watu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya mafunzo ambayo wameyapata. Wapo ambao wameelelewa kwenye misingi ya jihadi, jino kwa jino, auawe kwa upanga, auawe kwa upanga, auawe kwa upanga. Wapo ambao wanasema ukinipiga shavu la kushoto nageuza na shavu la kulia. Wamekuwa kwenye muktadha wa namna hiyo, na hujawahi kusikia wanaingia kwenye tafarani na mtu mwingine tofauti na hiyo. Wewe ukisema bana wasifanye hivi, wao wanakubali tu, hatufanye na vitu kama hivyo. Wana wamenyoka hivi. Na hao ambao wanaamini kwenye upanga kwa upanga, na wao wanaishi vizuri. Sitaki kusema kwamba wanaishi, no, wanaishi vizuri na sio wote ambao wanafanya hivyo, lakini mafundisho ambayo yapo hata kwenye 101 hivi unaweza kukutana nao ukasikiliza maongezi ya huyu ambaye ameishiba hiyo dini na huyu ambaye ameishiba hiyo dini kwenye muktadha wa kutetea kile anachokiamini wako tofauti. Huyu akiamini kwenye anachokiamini, akifika kwenye hatua kuitetea yuko tayari kufanya jambo lolote ili mradi tu akitetea. Huyu si lazima sana, ili mradi anataka uamini, na usipoamini maana yake hujazaliwa upya. Sitaki tuingie huko sana. So turudi kwenye ile eneo la Yanga pamoja na wachambuzi. Hapa katikati wakati tunaanza kupata, tunabadilika kutoka kwenye katibu mwenezi wa hivi vilabu vya Yanga na Simba, tunakuja kwenye neno afisa habari. Ilipitishwa azimio moja tukasema tuwe na wasemaji ambao watakuwa wametoka kwenye vyombo vya habari, na wasemaji hao ambao wana uwezo wa uandishi wa habari pia. Hawa wabana kwa sababu wanazijua ethics za uandishi wa habari, watatoa taarifa ambazo zimenyoka na watafanya media ya chombo iendelee kupaa. So vilabu mbalimbali vikawa vimepata baadhi ya wasemaji ambao wametokea kwenye kariba ya namna hiyo, walikuwa ni waandishi wa habari, wanatokea kwenye mchezo na vitu kama hivyo. Yanga wakapata mtu mmoja anaitwa Jerry Muro na Simba wakampata mtu mmoja anaitwa Haji Sunday Manara. Wakati ambapo hao wote wanaingia madarakani, kila mmoja alikuwa kwenye wakati tofauti, kila mmoja, na ndio kwenye revolution ya mitandao ya kijamii, ndio kwenye revolution ya Instagram, ndio kwenye revolution ya Facebook na YouTube. Hii mitandao ya kijamii ndio ilikuwa inaanza ku overlap kwa kiasi kikubwa, na wale millennium generation ndo kwanza na wao wakawa wanaanza kuadapt mazingira ya mitandao ya kijamii, smartphone zinatembea na vitu kama hivyo. Ndo kwenye huo wakati wa mambo sasa yanaanza kuchangamka kwa kiasi hiko, kwenye miaka ya 2010 kuja hapo juu ndo tulianza kuingia kwenye muktadha wa namna hiyo.
So Simba kulikuwa na situation waliokuwa nayo haikuwa nzuri, na Young Africans kuna situation walikuwa nayo haikuwa situation nzuri. So maana yake ni kwamba Young Africans ikawa ni timu ambayo inalalamika kwenye kila kitu. Ukionekana unawasema Yanga, Jidi Muro anapandana na wewe jiwani. Yaani alikuwa na uwezo wa kumjibu mtu yeyote. Alikuwa anaweza kuitisha press mahususi kwa ajili ya kumjibu mtu fulani mahususi. Lakini Simba kuna baadhi ya vitu walikuwa wajibu. Yaani kuna vitu walikuwa hawajibu kwa sababu wako kwenye position fulani, na Manara yeye akija kujibu anajibu kwa ujumla wake. Yeye alikuwa anajibu watu wakubwa, lakini kwa Yanga ilikuwa ni tofauti kwa ajili Muro. Ukikatiza tu kwenye Yanga zake, my friend, kimekulamba na utasema na vitu kama hivyo. So wafuasi wengi wa Yanga kwenye mitandao ya kijamii wakaona kwamba huo ndo utaratibu. Ukitusema tunakusema, ukitusema tunakusema, ukitukosea tunakusema. Vovote vile Young Africans wakawa ni watu wa kujibu kila kinachoendelea. Kwa Simba ikawa ni tofauti. Labda kwenye misimu ya hivi karibuni tumeanza kuona Simba wanalalamika lalamika. Back in days misimu ile minne ya Simba ndo kwenye revolution mitandao ya kijamii ndo Simba wanabeba back to back. Kiukweli ilikuwa ni hatari kwa upande wa Young Africans, kila wakati wanalalamika, wanaonewa wao na vitu kama hivyo. So Young Africans wametoka kwenye huko kwenye hali mbaya, wamekuja kwenye hali nzuri, still bado ile inawatafuna kwamba wao ni watu ambao wana uwezo wa kujibu kila kitu. That's why sasa hivi unaona kila mchambuzi anawasema Young Africans, anaandika kitu kuhusu Young Africans, anajua nyinyi kama wana Young Africans mtakuja tu. Wasani utaratibu wenu. So mimi nikitaka kuwa trigger Young Africans hapa hivi sasa, ninatengeneza video yangu ambayo najua kabisa kila mwana Young Africans akiangalia hii lazima atachukia na vitu kama hivyo. Nyote mnanivamia na zile mnavyonivamia viewers na nini, ndo vile ambavyo mimi naendelea kutengeneza mazingira mazuri, na ndivyo ambavyo mitandao yangu ya kijamii, ndivyo ambavyo ninavyoendelea kutengeneza interaction, napata matangazo, end of the day niko safe side. Lakini kwa engineer pia anapitia huu mkasa mkubwa wa kichambuzi na vitu kama hivyo, kwa sababu ya ushikaji aliokuwa nao kati yake pamoja na wachambuzi. Mind you, ukiwa rais, rafiki yako hawezi kukuheshimu vovote vile. Yaani mimi na rafiki yangu labda anaitwa Edison D Jackson, mimi hata nikiwa rais lazima kuna majina hawezi kuacha kuniita, atanipigia simu, atanitukana, atafanya nini. Sasa kwa ajili ya kuiondoa hiyo, nikikatisha undugu wangu ama urafiki wangu mimi na yeye, automatically Edison atakuwa ananisema kiongozi gani anasikiliza watu na vitu kama hivyo. So tutatengeneza mazingira ambayo itakuwa ni kukosoana. So inawezekana engineer anakosolewa sana na wachambuzi na vitu kama, kwa sababu back in days walikuwa ni marafiki zake, na kuna kitu ambacho inawezekana alikifanya kwenye kutengeneza tension, kuwatumia hao wachambuzi ili waweze kumsifia na vitu kama hivyo. End of the day wameshafika sehemu wachambuzi hao wamemgeuka sasa hivi na wao ndo wanampiga nyundo. So wana Young Africans, kwa nini nimekueleza haya yote? Nimekueleza haya yote kuhakikisha kwamba mjifunze. Sio kila mmoja ambaye inabidi mreact kwake. Lazima mchague baadhi ya watu wa kuwajibu. Majibu yenu lazima yawe ya thamani, kwamba huyu ni mtu fulani, huyu tukimjibu tutakuwa hatujakosea. Lakini kuna baadhi ya watu ambao mnawapelekeaga moto mpaka mimi nashangaa hadi huyu. So lazima muelewe kwenye muktadha wa namna hiyo. Uchambuzi nimeuelezea kwa kina na nimewaelezea kwa nini Young Africans hao wamefundishwa jihad, wamefundishwa kuitetea klabu yao, wamefundishwa jino kwa jino, upanga kwa upanga. Ndivyo ambavyo wamefundishwa. Simba ni wazee wa ukipiga shavu la kulia tunageuza shavu la kushoto. Wao wanayaacha matokeo yazungumze zaidi kuliko kujibizana na wewe. Ni kwa namna ambavyo walianza kutengenezwa since day one. Na ukiangalia wana Yanga wengi wanaotukana kwenye mitandao ya kijamii ni akina nani? Ni hao ambao wana miaka 25 na kuendelea, ambao miaka 25 na kuendelea na hawazidi miaka 45. Hawa ni wale ambao ni millennium generation, ambao wakati usemaji na nini naingia mtandaoni na vitu kama hivyo, na wao ndo walikuwa wanakuwa wapo kwenye umri kama wa kwangu hivi. So umeelewa? So wamekuzwa kwenye misingi ya namna hiyo. Hata sasa hivi mtu anaweza kuangalia hii video atakayetukana, muangalie umri wake, alafu sikiliza hiki ninachokuambia, utaweza kunielewa. Kwa hawa ni batch, tunasema ni batch. Yaani unajua kuna wale wanafunzi ambao wamemaliza mwaka fulani, ndo hawa sasa. Hii ni wamerecruit kwenye wakati ambao walikuwa wanafundishwa jihad, kuitetea Young Africans kwenye nyakati ngumu. Unaona kwa mfano kama Hiki kizazi cha miaka mitatu ambayo Young Africans amekuwa anafanya vizuri na Simba kwa amekuwa akifanya vizuri, inaweza ikawa ni kizazi ambacho miaka ya baadaye ikaja ni kuwa ni kizazi ambacho kinaitetea fulani Simba, kinatukana sana kwa sababu ya wamefundishwa ama wamechipuka kwenye wakati wa jadi. Wewe katika ile unaonaje? Unakubaliana mimi ama la? Niandikie kwenye comment, utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante na bye bye.